Na inapoelekea nitakukata makofi.
Ngongo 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 ngongo. Wewe ukiwa kama nani? Jaribu uone. Unafikiri mimi naogopa?
Mimi naongea kama mtoto wa kiume, sawa?
Siogopi. Yaani mimi siogopi. Wewe wanaume wako unaojidai nao ndio wanamke unaojidai nao mimi unanionaje?
Ah, uogopi wewe, uogopi serikali, si ndio? Wewe uogopi serikali, si ndio?
Siogopi serikali.
Wadogo
Kwa sababu ya hii juisi ndio unaleta unamwambia mimi shemeji yake.
Kuliko kuna mtu atakosa kuelewa kweli kutamani.
Sasa ndio aje kudhalilishana kwa juisi hii kweli?
Mbona mimi nakudhalilisha?
Sijapenda bwana.
Nikikupiga utaenda kunishtaki, si ndivyo? Sasa nitachokifanya nimekwambia cha kwanza. Amri yangu utang'oa na utoe na kile cheo chako. Kesho nikija nikitoa mguu huu, kesho nikija hivi vitu kama vijafanyika, wagambo watakuhusu hapa. Sawa?
Sing'oi, sihamishi choo na utakachoweza fanya. Niko nakusubiri.
Ah. Alafu nitajua jeuri yako unalingia nini wewe. Watu wengine hamuna mume, mnakaa kaa tu kimya.
Hapa.
Tunawasubiri mataira kama nyie tuwajaze ndani ndio waume zetu.
Yaani kwa sababu ya hii juisi, kama umeona juisi mali basi kunywa wewe.
Kwa hiyo dada wangu kwa ajili ya kununulia juisi na hata nakosea. Ha? Basi sawa. Hii dunia milima ikutani, binadamu hakutani.
Usharudi dadangu. Mimi napika uji ushaiva tayari. Sema uchovu. Mwambie acha niende mimi. Basi tukanywe chai pale.
Dogo. Samahani bwana. Ndio. Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Za siku.
Salama.
Umeadimika kweli. Muda mrefu kweli nahangaika kutafuta yeye katika kijiji hiki. Japokuwa kijiji chetu ni kidogo, ila kimekuwa kikubwa ghafla kwa sababu ya kutafuta yeye. Kila siku nakaa pale dukani nateja tu mimi. Labda atakuja. Yaani nakaa tu sina kazi za kufanya, nakosa muda wa kwenda uwanjani. Nakaa pale.
Mtoto wangu nakwambia jamani, mtoto wangu sio unavyosema kwamba sio mtoto wangu, sikuelewi.
Hey, ula bana. Yeke bana. Vipi? Ah, sasa rafiki. Habari bana. Poa. Ngoja kwanza nivae kofia sije kuona kama nadharau. Hii kofia jua. Sasa mra, unajua wewe ni mwanaume kama mimi. Sasa kwa nikutebi ukweli. Mimi bana nimetembea huko, nimetembea tembea huko. Niamka saa 11. Tembea niangalia hata sehemu nipate nichunge ng'ombe sijaona. Sasa tunatembea tembea, niko hapo naona hapa unalima.
Nasubiri wewe uje dukani, uje. Ila inavyoonekana wewe ni mgeni katika kijiji hiki.
Ndiyo, lakini na muda kidogo.
Ah, umefikia kwa nani?
Kwa dada.
Kwa dadako maeneo gani? Acha na hapo. Kwa sababu bado mgeni. Kadri unavyoendelea kukaa katika kijiji hiki, utaendelea kuyafahamu maeneo mbalimbali. Kikubwa Zulfa, kilichonituma mimi kukusimamisha hapa ni kuomba msamaha kwa kitendo nilichokufanyia pale dukani, kukutambulisha kwa yule dogo shemeji.
Kwanza mimi naona hiyo samani ilibidi mimi ndo nikuombe wewe.
Hapana, mimi ndo inabidi niombe msamaha kwa sababu mimi ndo wa kwanza kukosea wewe. Nimekutambulisha kwa dogo shemeji, kumbe bado hajakuweka mikakati yoyote ya kutambulishana kama ni wapenzi. Ila nilikuwa naomba Nichukue muda wako kidogo, kama dakika mbili moja hivi, nataka kuongea nawe.
Hapana. Kuna sehemu nawahi mara moja, naona nitachelewa.
Hata uchukue muda dakika mbili tu moja zidi bwana.
Lakini Zulfa, si ungemsikiliza tu.
Ni mtoto wangu huyu.
Ndio yeye huyu.
Hasa huyu amekuwa.
Ujini.
Hakuna mtu hivyo mimi sikuelewi. Hebu muangalie, ni mwanangu, hata nikishabu muangalie.
Nikasema sababu ni mwanaume mwenzangu, nenda nikaone. Nimeona unalima mihogo lakini kuna mingine basi hata nilime na mihogo ning'oe. Sawa, hata nikachemsha hata mkura toka saa 11 siku. Sasa hiyo ni moja. Namba mbili, tata bana. Kama mwanaume mwenzangu bana, mimi sina. Nilikuwa nakaa kwa mjomba, ile mjomba na chumba kimoja hapa ameoa. Sasa mimi kulala sebuleni kama mlinzi siwezi. Mimi mwanaume nalinda ng'ombe, siwezi kulinda mtu. Sawa? Sasa ndio alikuwa Mungu. Saidia kwanza hivi kazi hapa nipige, hata hiyo mihogo nikachemshe na kulipa. Sawa?
Mimi hapa nalima tu vibarua hapa, na mimi mwenyewe nimeajiriwa na mama mmoja. Naona anagawa vipande vipande hapo yuko bondeni hapo. Kwa hiyo unaweza ukaenda bondeni hapo na wewe unaweza ukapata.
Sasa bana, hiyo wajibu na.
Sasa kama ulivyohangaika hangaika huko na hapa sikupita hapa na mimi umenijua, lakini sasa ndo nakuelekeza ambaye anagawa vipande hapo. Mwenyewe ndo kanipa hapa leo, ndo nalima hapa Mwajuma
Kwa kipando nalipa mimi jibu kwa
shilingi 1000.
Rafiki yako uko sahihi.
Haya, sawa, ngoja nikusikilize.
Asante kwa kunipa muda wako. Zulfa, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye hajawahi kutokea katika kijiji hiki, na kila mwanaume atakaye kuona yeye lazima avutiwe na yeye. Mimi ni miongoni mwao wanaume. Mimi nimetokea kukupenda tangu siku ya kwanza nilipokuona pale dukani, nikasema alhamdulillah, Mungu kaitikia dua yangu, kwa sababu wanawake wengi katika kijiji hiki hawajatulia, ila unavyoonekana wewe unajiheshimu, sio kupenda pia kutoka mdomoni, hapana, ndio unatoka moyoni kabisa. Mbona uko kimya sana Zulfa?
Sawa. Babe.
Alafu na hivi watu wenyewe kama wanavuta bangi.
Ndio kwa hivyo kote, hata dakika mbili hazijaisha hata moja. Zulfa, Zulfa, mtoto mzuri kweli, mtoto mzuri. Yaani huyu kaumbwa kivyake vyake. Mungu alipokuwa anamuumba alitulia kabisa, tena kijua cha saa 10 kumetulia, ndege hawalia hawatikisiki. Zulfa, I love you mwa. Nakupenda hivyo hivyo hata kama hujanijibu, ila natumai umeupokea upendo wangu. I love you. Kijiji kizima hata I love you.
Naona wapenda nao. Yani kama yani tunavyopendezana. Kama spinach na Chinese. Kama hivyo hivyo. Kama spinach na Chinese.